Kutoka mkoani Kagera ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo kuwa zaidi ya nyumba 20 zimeharibiwa na nyingine kuteketezwa kwa moto na mashamba kadhaa kuharibiwa baada ya kuibuka kwa mgogoro baina ya wakulima na wafugaji katika kijiji cha Kashanda wilayani Karagwe mkoani Kagera.
Baadhi ya wakazi walioharibiwa mali zao ambao wengi wao ni wakulima wamemweleza mwandishi wetu kuwa mgogoro huo umekuwa ukichochewa na uongozi wa wilaya ya Karagwe ambao awali uliwataka kuondoka katika eneo hilo tokea mwezi Mei mwaka huu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Adelina Bagenyi ni miongoni mwa wananchi walioshuhudia unyama uliofanywa na watu wanaodaiwa kuwa ni wafugaji kuwavamia majira ya usiku, huku wengine wakiharibiwa nyumba zao pamoja na kuchomewa mashamba baada ya wakulima hao kugoma kuondoka katika kijiji hicho ambacho kimetengwa kama kijiji cha wafugaji.
Saa 2 akanikatakata na panga, naona mikono, panga la kwanza, panga la pili, panga la tatu, panga la nne hapo.
Toka nje wakatuweka chini ya ulinzi. Nilikuwa na mgoni mama wakataka kumpiga nani mge, nikasema msimpiga yatima.
Saa 6 za usiku nilisikia watu wanapiga mlango. Hapo mlango ulipokuwa mgumu, nikasema ni wakina nani? Diwani, mtendaji wa kata na afisa wakasema fungua, kwa agizo la mkuu wa wilaya. Tuliwaambia muhame, mkakataa.
Lawama zinatupwa kwa baadhi ya viongozi wilayani humo ikisemekana kuwa na maslahi binafsi na mgogoro huo, lakini mtendaji wa kijiji cha Kashanda Bernard Nduhira anakanusha kuchochea mgogoro huo na kukiri kusimamia ipasavyo zoezi la kuondoa wakulima hao waliotakiwa kuondoka tangu Mei 30 mwaka huu kwa kutumia taratibu zote ikiwemo kutoa matangazo ambayo hata hivyo yalipuuzwa.
Ni lazima wangezungumza hivyo kwa sababu wanachoamini ni kwamba msimamizi mkuu wa suala hili kwamba wakulima waondoke katika eneo hilo ni mimi, lakini kwa maana ya tukio hili litakuwa limetokea kwa wao kwa wao kwa sababu wamekuwa na uhasama wa namna hiyo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Karagwe Deodatus Kinawiro amekanusha kuhusika na tukio hilo kwa namna yoyote ile na kuwataka wananchi hao kuheshimu sheria na kuondoka mara moja kwa vile wao ndio wavamizi katika eneo hilo.
Kwamba watoke. Niweke msimamo kabisa, nasema ile ni kijiji cha wafugaji, watoke.
Kijiji cha Kashanda ni moja ya vijiji vilivyotengwa kisheria katika wilaya ya Karagwe kwa ajili ya matumizi ya malisho ya mifugo kwa kupitia tangazo la serikali namba 20 la mwaka 1987, lakini wakulima hao wamegoma kuondoka wakidai kushinda shauri lao dhidi ya wafugaji hao mwezi Juni mwaka jana. Charles Mwebea, TBC, Karagwe, Kagera.